Semaji, yawezekana kuna watu ambao wanajiuliza sasa hivi kwamba ile idea ya kumtumia Babu kwenye utambulisho wa wachezaji ambao watatumika na Simba Sports Club kwa msimu wa 2025 26 ilikuwaje? Mawazo ilikuwa ni nini?
Wazo lilikuwa ni kutafuta kitu kimoja ambacho watu wakikiona tu wanajua ni usajili. Mwanzoni wazo tulilopata ilikuwa ni kutumia traffic light. Yani kunakuwa kuna na taa za traffic light inawaka njano, kijani, nyekundu, alafu ndo inakuwa ishara ya. Kwa hiyo watu wakiona ile wanajua usajili unafanyika. Lakini changamoto ikawa ni rangi. Hatuwezi kutumia kwenye kurasa zetu rangi ya kijani na njano. Kwa hiyo hiyo tukawa tumeitoa. Idea ya pili ikawa ni kupuliza hilo tarumbeta, sio vuvuzela nini wanaita baragumu. Sasa tunawafanyaje ili kuipata hiyo? Ndio ikaja wazo twende kijiji cha makumbusho. Kufika pale bana, tunataka mtu ambaye anaweza kupuliza baragumu.
Pole. Semaji, pole.
Wakatuambia sawa. Asante, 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 asante sana. Unajibebisha sana. Tukafika pale wakatuambia yuko mtu, wakampigia simu, akatoka Tandika akaja
Ah, tukatandika yule.
mpaka pale kijiji cha makumbusho. Wakati yeye amekuja, sisi tukawa tumeingia mle makumbusho ndani kwa ajili ya kuangalia tunaifanyaje hii idea yetu sasa. Kwa hiyo tukawa tunaingia, tunaonyeshwa zile nyumba zile na makabila makabila, tukapata ile nyumba ambayo babu aliitumia. Ile nyumba ni ya kabila la watu wa Kilwa. Unajua pale kijiji cha makumbusho kuna nyumba za makabila yote ya Tanzania. Kuna wakati mwingine inakuwa sio nyumba moja, yani nyumba moja nakuta ina present makabila mengi. Kwa mfano kama hiyo nyumba ya watu wa Kilwa, maana yake Wangindo, sijui watu gani watu gani wengine watu wa Kilwa Kilwa wanatumia nyumba kama hiyo. Kwa hiyo tulivyoiona ile nyumba tukasema hii itafaa. Sasa tunafanyaje? Basi ndo mzee atatoka ndani alafu atapuliza hilo baragumu. Concept yake kijijini panapokuwa kuna jambo huwa lina zamani, lakini huwa linapulizwa lile baragumu kuita watu. Sasa tukaichukua hiyo concept tukaiboresha. Kwa tulivyoingia mle ndani tena tukapata concept ya kitanda kile. Umeona? Pembeni ya kitanda kuna mafiga matatu alafu kuna majivu majivu. Kwa nini tusiwashe huo moto? Umeona? Kuna bwana mmoja pale akaenda akakusanya moto akaweka kuwasha moto ukawa unawaka vizuri.
Fanya kuni zile.
Kuni na majani. Ukawa unawaka vizuri. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tushuti mle ndani ule moto, yule babu anaamka anakuja, na kusema kweli tukawa tumepata kitu kizuri kweli kweli.
Hongereni.
Kwa hiyo idea ilikuwa ni hiyo kwamba tutumie baragumu kama vile kupiga mbiu kuita watu, lakini ndani yake tukaendelea tukaiboresha na imekuwa jambo bora kweli kweli. Kawaida ya binadamu ukirudia kitu huwa anachoka, lakini kwa wanasimba kila wakimuona yule mzee hawachoki, wanatabasamu. Na hata maombi na mawazo yamekuwa mengi, babu yule tumlete kwenye Simba Day apulize baragumu lake. Na sisi tunafanyia kazi hilo, tukishakaa sawa tutamuita. Kwa hiyo kabla ya utambulisho kuanza, babu anaweza akaja akafanya manuva yake pale, watu wakafurahi, alafu ndio mashine nikaibuka sasa kuja kuanza kumwaga neno moja baada ya jingine.
Mara hii unapanda nini?
Nataka nitoe siri wewe Jane.
Lakini una chombo yako ambayo utaingia nayo hapa. Ah, wewe balaa. Ubunifu.
Mimi ni katika vivutio vya Simba Day. Yes, kuna watu specifically wanakuja kuniona mimi nafanyaje siku hiyo. Wewe tu ndo unanichukulia chukulia poa.
Jamani, mimi sikuchukulii poa hata kidogo.
Kuna watu wanalipa viingilio waje wanione mimi Ahmed Ally. Nakwambia. Kwa hiyo nitaingia kwa interest ya hatari sana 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 ambayo itamwacha kila mtu mdomo wazi.
Na ndio maana mkasema kwamba ubaya ubwela part 2, hamkutaka slogan nyingine.
Ya ubaya ubwela ni slogan ambayo imebamba sana. Bamba sana na Imetupa matunda makubwa ikiwemo kucheza fainali ya CAF. Kwa hiyo tukasema acha tuiongezee power kidogo Ubaya Ubwela ili ije ikamilishe kazi yake ya kutupa mafanikio ya ndani.
Semaji, sema na wana Simba sasa. Simba Day inakaribia, mambo yanakwenda kuwa vizuri kwenu.
Kitu muhimu kwa wanasimba ni kununua tiketi. Yaani hakuna kitu chochote cha maana mwanasimba anaweza akakifanya hivi sasa zaidi ya kununua tiketi. Ukishanunua jezi yako, next ni kununua tiketi ya Simba. Simba Day kuwa siku ya Jumatano isiwe excuse. Mwana Simba pambana anavyoweza kupambana ili Simba Day iwe uje kuhudhuria. Na sisi viongozi tumepambana vya kutosha, yani vinginevyo Simba Day isingekuwepo kwa sababu ya changamoto ya ratiba, lakini tukamenyana, tukapambana, tukasema no, acha tuiweke Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo wana Simba, msituangushe, nunueni tiketi zenu, tukutane kwenye Simba Day. Lakini jambo jingine la msingi, wale wote ambao walinunua tiketi zao kwa ajili ya fainali dhidi ya Berkane, kama ulinunua tiketi yako hakikisha unakuja uwanjani. Nasema hivyo kwa sababu tiketi ziliuzwa nyingi, kama 16,000, 20,000 hivi. Ikitokea katika watu wale walionunua tiketi watu 5,000 wasije uwanjani na tiketi zao wanazo mkononi, maana yake ni kwamba sisi hatutajaza Benjamin Mkapa. Na sisi kwenye Simba Day hatutaki hata siti moja ibaki wazi. Yaani hata nzi akose siti siku hiyo. Kila siti ikaliwe na mwana Simba. Kwa hiyo kama umenunua tiketi alafu haujaja uwanjani, maana yake siti yako inabaki wazi. Nani akae? Tutaonekana hatujajaza uwanja.
Kweli.
Itakuwa ni fedheha kwa Simba. Na mimi nikikaga pale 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 jukwani naanza kutambulisha, huwa naangalia kwanza uwanja, umejaa.
Pata mzuka.
Ndo napata mzuka sasa. Kwa hiyo wana Simba ambaye amenunua, kama hauji mpe mtu tiketi yako. Sio, umeelewa eh? Na kama umepoteza tiketi nunua nyingine. Hakikisha unakuja kwenye Simba Day. Na kwa kuwa ni siku ya kazi, of course, kwa baadhi ya watu, kwa sababu wanafunzi wamefunga shule, tumeadjust ratiba kidogo. Burudani hazitoanza mapema sana, tunasogeza mbele kidogo. Alafu ili kuwapa watu, kama mtu anakapilika pilika na pa pa pa. Mimi kwa mfano ofisi yangu hii Jumatano haifunguliwi.
Gari moto zitafungwa siku hiyo.
Nafungwa kwa sababu ni Simba Day. Sasa wewe unamuuzia nani magari wakati watu wote wako uwanjani? Kwa hiyo tunafunga pa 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 kila mtu uwanjani. Unataka utakuja uwanjani, hautaki funga ofisi, usifungue. Yani haiwezekani ofisi ya msemaji iko wazi, unafanya kazi, Akae nyumbani kwao.
Kwani wote sasa Simba huo? Lakini wengine sio Simba.
Watajua wenyewe, lakini akae nyumbani kwao, asije kwenye ofisi yangu siku hiyo. Nataka ofisi ifungwe. Lazima niwe kiongozi wa mfano Jane. Kwa hiyo burudani zitachelewa kidogo ili kuwapa watu nafasi ya kuingia kazini, watu wapite makazini, pa, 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 wale Simba Day hiyo, wa anakuja zake. Lakini kwa wale wa Platinum, tumeandaa utaratibu wa aina mbili wa kwenda uwanjani. Utaratibu wa kwanza ni kwenda uwanjani kwa kutumia magari yataondoka mapema saa 7 mchana au saa 8 mchana. Alafu awamu ya pili ya mabasi kwenda uwanjani itakuwa ni saa 10 jioni. Maana yake ni kwamba kwa wale ambao wako free wataondoka mapema. Kwa wale ambao kidogo wanapilika pilika za kazi na nini, wao wataondoka saa 10. Sasa mwana Simba, unakosaje muda saa 10? Kwa sababu utaingia kazini utababaisha pale pa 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 pa. Ikifika saa 9 unafunga ofisi, unakuja zako pale Serena Hotel, unaingia kwenye gari, saa 10 uko Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya mtu wowote kubaki nyumbani siku hiyo. Wana Simba wote tukutane Simba Day.
Kishaitv tunakushukuru. Unaona chama la wana hili.
TV mpya hii, eh? Ya kwako mwenyewe?
Ni mwenyewe.
Sinaambia.
Kabisa. Kwa muda wote tunazungumza ulikuwa unajua unahojiwa na media gani?
Nilikuwa najua media yako ile. Medali TV.
Medali TV. Bwana, asante sana, imekuwa ni wakati mzuri sana kupiga story na wewe. Endelea kutupa support si vijana wako.
Kijana wangu.
Mimi si kijana. Sio tena.
Unamkataa balozi leo?
Tumeanza lini?
Si mimi toka tu inaanza Medali Motors mimi ni balozi, kila siku nakulilia bwana kidinga changu mpaka hivi. Medali Motors ina miaka mingapi sasa hivi?
Mitatu.
Mitatu. Semaji hata kandinga kadogodogo basi umeshindwa. Bosi wewe, mimi balozi. Kweli? Ah, hii imeniuma sana. Nashukuru.
Pambana na TV yako ununue gari.
Sio kutegemea Medali Motors.
Siwezi kukupa gari. Nakwambia.
Kwa pesa yangu ninayopewa ndio inanitosha hiyo hiyo. Bwana, mimi nashukuru sana. Ni meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally. Tumezungumza naye mambo mengi sana, ikiwa hii ni wiki ambayo ya mshike mshike na wiki ya moto kweli kweli. Watu wanakuambia mambo yako moto, mambo ya uzi kwa maana ya jezi mpya, lakini pia watakuwa na Simba Day tarehe 10 mwezi wa 9 2025 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi nashukuru sana, na mimi ni Jenny Kishai na hii ni Kishai TV. Namshukuru mpiga picha wangu Pido Montana, unaweza kumfuatilia hivyo kwenye mitandao ya kijamii, na Kishai TV unaipata kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja tu la Kishai TV.